Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Bwana. Leta nikwambie neno moja ambalo litakujenga katika maisha yako. Ni kwamba usisubiri jambo likukute ndipo ujifunze. Narudia, usisubiri jambo likukute ndipo ujifunze. Nitoe mfano. Kwa mfano, unakuta barabarani kitengo cha usalama kinasisitiza jamani, kufuata sheria, kukimbia katika mwendo unaostahili, kuvaa protective barriers ambazo in case umepata ajali zitakulinda. Kama unaendesha pikipiki, vaa helmeti, unasikia umevaa helmeti, umevaa sijui jacket, gloves na vitu vingine. Lakini mtu akiwa anapuzia, alikishamkuta alikuwa hajavaa akaumia sana, ndipo anakuja kujifunza kwamba vile vitu ambavyo huwa unahimizwa ni muhimu sana. Kumbe kukimbia kwa kasi sio vyema. Yaani ndipo anazikumbuka zile sheria zilizokuwepo kwa ajili ya kulinda usalama wake, lakini wakati anakumbuka zile sheria ni tayari amekwisha kupata ile ajali. Kama ni mguu umekwisha kuvunjika, kama ni kichwa kimekwisha kuharibika, kama namna yoyote ile mwili wake umekwisha kujeruhiwa, ndipo anakumbuka sheria. Kumbe kuna sheria hii, kumbe kuna kuvaa helmeti, kumbe kuna kuvaa jaketi, kumbe kuna kufanya hivi. Kama ni gari, kumbe jamani, kumbe kukimbia mwendo kasi sio vyema, kumbe kwenda. Anakumbuka sheria zote. Kiufupi, huu ni mfano wa barabarani. Ipo mifano mingi ambayo naweza nikaitoa. Kumbe usisubiri jambo likukute ndipo uanze kujifunza kwamba kitu fulani ni muhimu. Sasa hivi unafundishwa sheria, unafundishwa kanuni, unafundishwa kuhusu kuacha dhambi, kumrejea Yesu Kristo, kufuata mambo yote yanayostahili, kufuata mienendo ya Bwana, kufuata katika njia za Bwana, kumfuata Yesu Kristo. Unaona tu kama kawaida, ni dini tu, ni dini, wanafundisha tu, wanataka labda sadaka, namna mbalimbali unaweza ukaongea uwezavyo. Hata barabarani kule watu wanaongea, mtu unakuta mtu anamchukulia trafiki vibaya yule anayemsimamia kwamba jamani nitembea taratibu, anamwona mtu vibaya, kumbe ni yeye lengo lake ni kumsaidia. Hata leo hii unavyosikia unahubiriwa ni kwa ajili ya kusaidiwa wewe na roho yako, ili usije kuingia katika moto wa jehanamu. Lazima tutengeneze njia zetu, kwa sababu mbinguni hataenda yule mwenye dhambi. Mbinguni wataingia wale wote wanaostahili. Mbinguni wataingia wale wote watakatifu. Yule mwenye dhambi atatupwa katika ziwa la moto, maandiko yanasema. Kwa hiyo ili tusiingie katika moto wa milele, lazima tufuate sheria za kimungu. Ukivunja sheria za nchi utachukuliwa hatua, na ukivunja sheria za Mungu utachukuliwa hatua. The same same. Kwa hiyo ili usichukuliwe hatua, lazima ufuate sheria, kama ni sheria za nchi, ili usichukuliwe hatua kwamba wewe umevunja sheria ya nchi, umevunja sheria namba fulani, adhabu yake ni hii. Lazima ufuate sheria zote, lazima ufuate sheria zote. Kila kitu kina sheria zake. Hata kwa Mungu kila kitu kina sheria zake. Lazima uishi katika namna fulani, lazima ufuate mienendo inayotakiwa, lazima umfuate Yesu Kristo na kumwamini, ndipo utaokoka. Kwa maana yeye alikwisha kusema kwamba mimi ndiyo njia ya kwenda uzima, hakuna atakayeenda mbinguni kwa Baba bila kupita kwangu. Kwa hiyo wewe usipomwamini Yesu Kristo, usipomfuata njia zake, usipomfuata yeye, hautaenda mbinguni. Biblia ilikwisha kusema. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, ninavyokuambia siku ya leo, ninavyokuambia wakati huu, unavyoisikia sauti hii ya leo, nataka nikwambie kwamba tufuate sheria za Mungu, lakini tusisubiri jambo litukute kwa ajili yaani tusisubiri jambo litukute alafu tunakuja kujikumbuka, tunakuja kukumbuka baadaye kwamba jamani, kumbe ilikuwepo sheria hii. Sasa wakati wewe unakumbuka tayari umekwisha kuchelewa. Yaani ni bora ukumbuke kabla lile jambo halijakukuta, ukabadilika mapema iwezekanavyo. Kumbuka mapema, jirekebishe mapema kabla hilo jambo halijakukuta, kwa sababu mwenzangu, ukisha kufa huo sio muda wa kuomba toba, sio muda wa kuomba msamaha. Kuna wengine wanakuambia wewe ukisha kufa sisi tutatoa hela, misa, vitu gani, tukuombee uende sehemu unayostahili. Hicho kitu hamna. Wewe uliishi kwa kumchukiza Mungu, unaambiwa badilika, okoka, tengeneza njia zako, umekataa, alafu umekwisha kutangulia mbele za haki, au umekwisha kufa kwa kiufupi, alafu eti Sadaka ambazo watatoa zitakutoa sehemu fulani zikuweke sehemu fulani. Sidhani kama hicho kitu kipo. Lazima ufuate njia za Mungu. Sasa ukiwa hapa duniani, lazima utengeneze njia zako ukiwa hapa duniani. Ukikataa kutengeneza njia zako ukiwa hapa duniani, sijui kama utanusurika ukiisha kutoka hapa duniani. Tusisubiri jambo litukute ndipo tujifunze.